Baba, achilia vitu kwa ajili yetu, achilia mambo kwa ajili yetu, na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi, na tunapokuwa tumeingia mwezi huu wa utukufu wa Bwana, utakapoujaza hema hili, utakapolishukia hema hili, watu wote waseme hakika Mungu tuliye naye si wa kawaida. Na kwa kuwa tuna Mungu asiyekuwa wa kawaida, anayefanya mambo makubwa kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba, ninaomba utuhudumie katika Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Nimesikia tuendelee, maana tusiwe na kawaida, tusiwe na nini? Na nilisema leo ni surprise yako. Kuna watu ambao kwenye WhatsApp, group la WhatsApp, kila mara ninapata neno, iwe jioni au mchana au asubuhi, niweze kulirusha ili likusaidie kutafakari. Kwa kuwa siku ya leo tunaanza mwezi wa utukufu wa Bwana ambao utakuwa mbele yetu, basi kuna maneno ya uzima hapa ambayo nimeyaandaa kwa ajili yako. Neno linasema nguvu iliyopo katika ibada au kumfanyia Bwana ibada ili kushinda vita yako. Haleluya. Haleluya. Naona watu hawajafurahi, sema mbona hatujaabudu? Ngoja niulize, nataka nifundishe maana ya ibada. Ibada haifanyiki kwa sababu kuna watu wameimba au Ndorosi amekuimbisha. Mungu alivyomuumba mtu, ndani yake aliweka nafasi ya kuabudiwa ndani ya huyu mtu. Na asipomwabudu huyu Mungu aliyemuumba huyu mtu na akaweka nafasi yake ya kuabudiwa, mtu huyu ataabudu chochote. Unaweza ukaabudu ng'ombe. Wazungu wanaabudu mpaka mbwa. Ni kweli sio kweli? Hamjaangalia kwenye mitandao? Mtu analala na mbwa anamkumbatia. Ng'ombe, maji, milima, mabonde, mito, miti mikubwa, mawe makubwa. Wengine wanaabudu watu, wengine wanaabudu majengo, wengine wanaabudu pesa, wengine wanaabudu misalaba, wengine wanaabudu makaburi. Kwa hivyo tunapozungumzia nguvu iliyomo katika kumfanyia Bwana ibada ili kushinda vita vyako, ni ndani ya huo moyo ulioachilia hiyo nafasi ya kumpa Mungu utukufu, huyu aliyekuumba, ili uweze kumwabudu na kumfanyia ibada na kumsifu yeye, ili uweze kumgusa. Kuabudu ni kugusa, ni kukaribia, ni kukumbatia, katika watu waliofanya ibada zilizoweza kumgusa Mungu alikuwa Daudi. Alikuwa nani? Nilisoma Zaburi ya 137 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema hivi: kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Huyu Daudi hakwenda Babeli. Daudi mpaka anakufa hakufika Babeli, lakini anazungumza wakati walipokuwa mateka, wamechukuliwa, wako utumwani. Anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia na kuikumbuka Sayuni. Sayuni maana yake ni mji mtakatifu wa Mungu, mahali anakokaa. Leo Sayuni ni kanisa lake, mahali ambako watu wake wanakoabudia au wanapokusanyika kwa ajili ya kumwabudu huyu mtakatifu. Daudi anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, Tukalia tukaikumbuka Sayuni. Maana yake walikumbuka hema la Bwana, mahali pa kukutania, ili waliitie jina la Bwana mahali pamoja, watu waweze kupomoka, watu waweze kusifu mahali ambako walikutania, wakakumbuka. Na wewe ukumbuke. Sikiliza, anasema katika mito iliyo katikati yake, katika mito ya Babeli, mahali walikolia, kulikuwepo na miti imeota katika hiyo mito. Wakavitundika vinubi vyao, kwa sababu wenyeji wa nchi walianza kuwadhihaki juu ya Mungu wao na kuwataka wamuimbie Mungu wao mbele ya nchi ya ugeni, wamtukuze Mungu na sifa nyingi kwa huyu Mungu katika nchi ya ugeni. Wakavitundika vinubi vyao, maana huko waliowachukua mateka walitaka kuwaimbia. Wewe unamuimbia Mungu wapi? Kwenye nchi ya ugeni ulikochukuliwa mateka. Kuna watu wamechukuliwa mateka na bado wanaimba ni mateka, na bado hawajakubali kukombolewa, lakini wanataka wamwabudu Mungu. Daudi alikataa, akasema hatuwezi kupiga vinubi vyetu katika nchi ya ugeni tukiwa mateka. Tulikuwa na mwezi wa kukomboa mateka. Mwezi, kama mnakumbuka, ulikuwa mwezi wa 9, mnauita Septemba kwa sijui Kiingereza sijui Kilatini. Wakakumbuka kwamba wao ni mateka, lakini hawawezi kumwimbia Mungu katika nchi ya ugeni. Maana waliotuchukua mateka walituambia tuwaimbie nyimbo za Sayuni. Waliwaonea ili wapate furaha kwa hawa ambao ni mateka. Unajua adui anaweza akakushughulisha uje kanisani kufanya ibada, lakini wakati ule ule wimbo nyimbo za kumsifu Mungu wako, kwa sababu yeye anataka furaha ya nyimbo zako. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ya nyimbo za praise. Daudi akasema waliotuonea walitaka tuwaimbie ili wapate furaha, kwa sababu watu hawa walituonea, wakaona ni heri tuwaimbie wapate furaha, pamoja na kututumikisha, pamoja na kutufanya kuwa mateka, tukakataa kuwaimbia nyimbo za Sayuni. Kuna kitu nitakupa uelewe nguvu iliyopo katika kumfanyia ibada Mungu. Wakawaambia, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Daudi anasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikikusahau wewe. Yerusalemu ni mji mtakatifu wa Mungu. Mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu ugandamane, na kaakala kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipokukuza au nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Wana wa Mungu, kuabudu kama nilivyotangulia kusema, sio nyimbo tunazoziimba hapa. Ibada inaanzia wapi? Sio nyumbani, moyoni mwako. Maana nyumba tunazo za kukaa, kule hakuna furaha. Furaha tunakuja kuipata hapa, kicheko tunakuja kukipata hapa.
Sijui kama mtanielewa na sipendi mnielewe, lakini leo iko nguvu ya kumfanyia Mungu ibada ndani yako. Sema ndani yangu, ili nipate kushinda vita vilivyoko mbele yangu. Kama hamjajua, ulimwengu sasa hivi una vita vingi zaidi kuliko unavyofikiria. Vita sio bunduki unazosikia. Vita sio Ukraine na Urusi wanaogombana. Vita ni mifarakano iliyoko ndani ya mawazo ya mtu. Akili za mwanadamu zimeshindwa kutatua matatizo. Akili za mwanadamu zimetafuta suluhisho ya matatizo, lakini wameshindwa kupata suluhisho. Dini zimekuwepo nyingi, watu wanafanya ibada masaa 5 kwa siku. Wengine wanaamka alfajiri saa 11 wanaenda makanisani kufanya ibada, wanatoa na sadaka, lakini bado mikanganyiko, mifarakano, changamoto, matatizo, magomvi kwenye familia. Nataka unielewe. Daudi anasema kwenye Zaburi 149 mstari wa 6 na wa 9, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao wakina nani? Na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalume wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Wakati huu wa vita ndio wakati wa kutukuza Mungu ili utukufu wake upate kushuka juu ya nchi. Wakati wa hali ngumu katika mazingira haya, kila tunapotizama tuangalie ni wapi tutakapopata msaada, hatuoni. Zaburi 121. Daudi anasema. Kwa nini nasema Daudi alisema? Sio Mungu alisema. Anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Wewe unapokuwa umekutana na changamoto au matatizo kwenye maisha, unainua macho yako kuelekea kwa nani? Anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeacha mguu wako usogezwe, acha wewe uonewe, asiyeacha wewe uangamizwe, hasinzii wala halali. Huyu ndiye Mungu ambaye mwanadamu anatakiwa ainue macho yake auone msaada utakakotokea. Wengi wanajua matatizo yataishia kanisani. Baada ya kuimba wakaabudu, wanakaa kwenye viti wanalala usingizi, maana tayari wameshaabudu Mungu kwa nyimbo za sifa. Hapa leo hatuimbi. Leo nitakwambia nguvu iliyoko katika kumfanyia Bwana ibada, uone kwa nini Daudi alikuwa anashinda vita. Uone kwa nini wewe utashinda vita katika kipindi hiki. Uone utashinda vita katika nyakati hizi ngumu. Wangapi wanaelewa ninachoeleza? Je, kweli kuna hali ngumu au haipo? Ipo haipo? Unaona anga linatabiri nini? Unasikia dunia inatabiri nini? Mungu wetu, narudia, Mungu wetu hawezi kusinzia wala hawezi kunyamaza akikuona unaonewa na yeyote na chochote.
Yeye hakuhitaji wewe, bali wewe unamhitaji yeye ili upate kuishi. Ametutengeneza ili sisi tuweze kumtukuza na kumwabudu yeye, sio yeye atuabudu sisi, kwa sababu tuna vitu tunavyompa. Mungu hahitaji kitu chochote kutoka kwako. Anachotaka ni nafasi yake aliyoiweka ndani ya moyo wako, ili aabudiwe, atukuzwe, ahimidiwe, ainuliwe. Mwambie jirani yako leo, sema leo nitamfanyia Bwana ibada ili niweze kuona nguvu ya kumfanyia Bwana ibada inayosababisha nishinde vita katika kipindi hiki. Ukiangalia maisha ya Yesu aliyokaa miaka 33 na nusu duniani, hakuwa na muda wa kushawishi mtu juu ya habari za ufalme wa Mungu. Hakuambia mkimwacha Mungu huyu atawatupa jehanamu. Hakusema. Hakuambia hivi, mkiniua Mungu atawatupa motoni na msipotoa sadaka hamtabarikiwa. Hakuwa na mahubiri ya jinsi hiyo. Yeye aliwaambia hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtafanyaje? Na kanuni ya kutafuta ufalme hakuweza kuweka hesabu za kujumulisha na kuongeza au kuzidisha. Aliwaambia tafuteni. Na utafutaje? Tunapokuja kanisani au tunapokuwa kwenye kongamano au kwenye maconference mbalimbali au tunapoimba au tunaposimama na kuabudu au tunapotoa sadaka. Subiri nitakwambia. Daudi anasema ule mstari wa 3, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Asinzii akulindaye. Kwa nini Mungu anatulinda sisi? Ili iweje? Kwa sababu sisi alitutengeneza akaweka nafasi ndani ya mioyo yetu ili tuweze kumwabudu. Tukimpa nafasi, na hiyo nafasi ndio anayoiangalia, na hiyo nafasi ndio anayoilinda, ili hiyo nafasi asije akachukua mtu mwingine, kwa sababu anaitwa Mungu mwenye. Anakuwa na wivu kwa sababu ni Mungu apendaye. Mungu anapenda, na ndio maana ana wivu juu ya mtu wake aliyemtengeneza na akaweka nafasi ya kuabudiwa ndani ya huo moyo wako. Mungu hahitaji chochote. Mungu anataka hiyo nafasi aliyoiweka ndani yako uweze kuitumia ili yeye atukuzwe na ndani ya kusanyika atukuzwe na utukufu wake upate kushuka. Kama tutakuwa tunajidanganya, tukaimba, tukaishia kuimba, alafu ndani ya mioyo yetu hakuna kicho, ndani ya mioyo yetu hakuna kicho, yani kusikia intimacy, kile kilele cha kufikishwa mahali paridhiko, ukasikia kukumbatiwa. Aya. Iko nguvu ya kuhagi. Mtoto mmoja aje, mtoto mmoja aje. Wewe ni mkubwa, wewe wa kike. Sawa, hata kama ni wa kike njoo. Njoo. Huyu mtoto baba yako amekukumbatia? Hajawahi kukumbatia toka umezaliwa. Ulikuwa na miaka mingapi? Unakumbuka?
Anasema uongo, eti babake aliwahi kumkumbatia. Alafu nakuuliza lini alikukumbatia? Hajui. Ina maana wewe rudi hapa. Hajawahi kuguswa na upendo wa nani? Wa nani? Baba yake. Sisi wengine tunalelewa lelewa kama kuku wa kienyeji. Ni kweli sio kweli? Yaani baba hajui unakula nini, hajui unalala wapi, hajui hata viatu vimeisha, hajui unahitaji school fees, hajui. Yeye kazi yake ni kula maisha. Tulia basi mwanangu, wewe tulia. Yaani hapa ndio umepata baba kabisa. Yule ni wabandia. Nataka nikuonyeshe intimacy au kilele cha kufika kwenye kuridhisha nafsi yako kwamba kwa kweli mimi ninapendwa. Njoo. Umeona? Njoo mbele. Umesikiaje? Amesikia nini?
Furaha.
Hajawahi kukumbatiwa na nani? Na nani? Yeye baba anajua huyu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo yeye mila yake haruhusiwi kumgusa mtoto wa kike kwa sababu mawazo yake ni hafifu. Ni nini? Sasa Mungu hatuoni sisi kama ni watoto wa kike au wa kiume. Wote anatuhudumia bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa kike au wa kiume. Pumzi unayopumua wewe ndiye anayepumua mzungu na Mwarabu. Pumzi anayepumua mtoto wa kike ndiye anayepumua mtoto wa kiume. Chakula anachokula mtoto wa kike ndicho anachokula mtoto wa kiume. Tunatofautiana mavazi na maumbile, lakini upendo wa Mungu kwetu ni zaidi ya jinsi anavyoonekana mtu. Sisi tunaishi kwa kuhukumiana. Mungu hahukumu mtu. Na hata Yesu hakuja kuhukumu watu, bali kuukomboa ulimwengu, kwa sababu aliupenda upeo, na ndio maana alikubali kutoa maisha yake. Pale alipokubali kutoa maisha yake ili tuweze kuokolewa sisi na kutolewa katika hukumu ya adhabu ya kifo, ili atukumbatie. Kukumbatia maana yake ni kugusa. Ndio maana ya kufanya ibada. Ibada sio kuimba, ni namna ambavyo Mungu tunamgusa, tunamkumbatia, tunamchumu. Sasa watu wengi hawajui kupenda. Na ndio maana nilipomwambia mtoto nikumbatie, anaona aibu kwa sababu ni tendo la aibu kwao. Nataka nitoe mifano michache. Nataka nitoe mifano michache. Nani aliwahi kwenda kwa mganga? Aliyewahi kwenda kwa mganga? Kaa vizuri, simame hapo, umekaa na baba yako. Tunahubiri wote, sawa? Si mnamuona huyu mtoto tunafanana? Uliza sasa huyu mtoto wa nani?
Wamwemezi.
Wenye wivu wajinyonge. Wangapi waliwahi kwenda kwa mganga? Aliyewahi kwenda kwa mganga aje aniambie masharti aliyopewa. Njoo tu, usione aibu. Nataka mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Fanya haraka. Mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Wewe rudi. Hawa wawili wanatosha. Wewe simama hapa. Haleluya. Ulipoenda kwa mganga uliwekewa masharti yapi? Na usishike.
Sawa, mimi nilipoenda kwa mganga niliambiwa nikalale makaburini. Nililala makaburini siku 6.
Ngapi?
6.
Uliona aibu?
Hapana.
Uliona ni kawaida kwa sababu mganga anataka ufanikiwe, si ni kweli? Na masharti mengine hapo makaburini nini?
Masharti
Mpe ashike mwenyewe.
mengine hapo makaburini niliambiwa vitu utakavyoviona usiogope.
Kama nini?
Nilimuona mama yangu mzazi
Alimuona mama yake mzazi akiwa wapi?
makaburini na mjomba wangu na mtoto wangu
Walikuwa hai au walikuwa wamekufa?
walikuwa hai.
Walikuwa hai. Walikujaje?
Mimi niliona tu wamekuja.
Hai. Basi mama, kaa tu tulia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nilipoenda kwa mganga nilikuwa niko uchi.
Alipoenda kwa mganga aliambiwa avue nguo. Ulivue nguo.
Nikawa tu nimefunga kitenge, alafu nilala nje siku 3 sijalala.
Yuko uchi, yuko nje, hakulala siku ngapi? Aha. Masharti hayo, uvue nguo zote, ubaki uchi, ulale nje. Uliona aibu mama?
Kweli sikuona aibu maana nilikuwa naumwa.
Aha.
Alafu nilishikishwa mwiko. Wakati pale niko uchi, nimefungwa kitenge, nilikuwa na mwiko, nilikuwa na wanaume wawili ambapo tulikuwa sisi hatulali. Walisema kuwa ukilala tu hilo dawa inafanyeje, inaharibika.
Haifanyi kazi.
Kweli mimi sikulala, nilimaliza hizo siku. Mwisho wa mwisho kweli uvumilivu ulinishinda, nikapata usingizi.
Haleluya. Nilichokuwa natafuta ni hicho tu. Mama leta. Haya, rudi. Wewe baki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mganga, unapewa masharti magumu, unayatekeleza yo. Alafu huoni aibu. Hata ukiambiwa hivi, tembea mchana jua kali uchi, unatembea hivyo hivyo. Kwa nini? Nauliza swali. Kwa nini? Kwa sababu kuabudu ni kujitoa mhanga. Kuabudu ni kujitoa. Hey. Kama wanavyofundishwa hawa wa Al-Qaeda na ISIS kwamba ukienda kwa Wakatoliki, Wakristo, Wayahudi, wajilipue ufe, ujitoe nini? Unaenda ahera. Hala umemfanyia ibada ya kutoa uhai wa wale wanaokuchukia au unaowachukia. Mganga amekupa masharti. Nataka nikuambie maana ya ibada. Mganga amekupa masharti ya kutembea uchi, ya kulala uchi. Uone aibu hata chembe. Sawa sawa? Ni kweli sio kweli? Kuna mama mmoja, sijui leo yupo. Yuko wapi yule mama alikuwa anakaa kule? Yule ni mfano pia halisi ambao tunaujua. Aliambiwa ili apate watoto wengine aende akaoge pale bwawani, lile bwawa la Nyogo. Alafu atoke uchi hivyo hivyo arudi nyumbani kwake saa 7 mchana. Na akafanya hivyo hivyo. Alijitoa muhanga. Huyu ni kama Mwarabu wa Al-Qaeda na ISIS na jihadi. Tunapofanya ibada, maana yake tunajitoa muhanga kwa Mungu bila kuangalia nani yuko pembeni yangu, kwa sababu unakifanya kitu cha ndani. Mganga anakuambia tekeleza, unatekeleza wewe mwenyewe na nafsi yako na moyo. Na hata akikwambia masharti magumu ya kuuza ng'ombe zako, unauza zote. Ulale makaburini siku 3, wewe mchezo. Alafu unatokewa na mama yako na mtoto wako sijui na nani makaburini. Umeona nguvu katika kuabudu, nguvu katika Kwa hiyo tunapoabudu tukafanya ibada, maana yake kuna nguvu inayosababisha vitu vingine viweze kutokea. Unapoenda kwa mchawi ukapewa masharti ya kufanya ibada hizo za giza, kuna vitu vinakutokea. Kuna mambo yanatekelezwa kulingana na nguvu iliyo kusukuma uweze kufanya ibada. Na tunapofanya ibada kwa Mungu aliye hai, kuna nguvu inayosababisha vita vyovyote vitakavyokuja mbele yetu haviwezi kushinda, haviwezi kutushi. Kwa hivyo ibada sio kuhukumiana, sio mahubiri ya kuja hapa kuzungumza habari za mambo mabaya ya watu, bali ni kuwafanya watu wamuone Mungu huyu aliye mzuri, aliye mwema, ambaye yeye anapenda na alishatupenda na alishatufutia hukumu ya dhambi ambayo ilikuwa imeandikwa. Mara ngapi mmekula na baba yako mezani?
Mara nyingi.
Mnakula na baba?
Ndiyo.
Huwa anakumegea? Anakumegea nini?
Tata.
Anakumegea yeye. Nyama? Akupagi. Haleluya. Ngoja niwaambie kitendo nilichofanya kumkumbatia huyu mtoto. Nataka nikuoneshe Mungu anakaa ndani yetu, ila sisi hatumuoni. Hatumuoni. Kitendo cha kufanya hivi, kuhug, kinaonesha upendo wa kutokujali mazingira alionayo, hali alionayo. Kwa hiyo Mungu tunapomfanyia ibada ni kama anatukumbatia bila kujali sisi tunanuka, hatunuki, mazingira tulionayo na hali na jinsia tulizonazo. Anafanyaje? Anapotukumbatia, kama kulikuwepo na mitafaruku kwenye mioyo na akili, ile mitafaruku inaisha, mifarakano inaisha, migogoro inaisha moyoni, kwa sababu tayari ile nafasi ya Mungu kwenye mioyo yetu imetumika katika kumgusa Mungu, na yeye ametugusa, tumeanza kusikia furaha. Unaposikia furaha, amani inakuja. Amani inapokuja, unaanza kubarikiwa, na unapoanza kubarikiwa ndipo unaanza kupata vitu. Na leo watu watapona kwa jinsi ya ajabu hapa. Nataka leo Mungu akushangaze, uone utukufu wa Mungu utakavyoshuka juu yako. Baada ya kujua nini unaabudu, nani unamwabudu na kwa nini tunaabudu. Piga mziki wimbo huu ambao utasababisha the presence of the living God. Hapa.
Hallelujah. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani
Hallelujah. Have a seat. Tulia tu. Kaa, kaa, tulia. Mungu. Mungu. Nimesema Mungu ni Mungu mwenye. Umesikia wimbo huu tangu zamani, habadiliki. Ni kweli habadiliki. Mungu habadilishwi na joto ambalo tunalisikia sasa hivi. Mungu habadilishwi na kimbunga kinachoipiga Marekani. Mungu habadilishwi na joto kali lililoko India, watu wanakufa, au Uingereza. Mungu habadilishwi na hali ngumu ya mazingira yako unayoyaishi. Mungu habadilishwi na magonjwa kama corona ilivyokuja leo, kuna Ebola na Mtanzania juzi kafa. Mungu habadilishwi na chochote ambacho kinakutatiza kwenye maisha yako. Kinachotakiwa wewe ni kumjua Mungu sana sana katika hali zote na mazingira yoyote unayoyapitia. Uone utukufu wa Mungu kama hautashuka. Nilikuwa nasoma hapa ile Isaya 42. Anasema hivi, sikilizeni enyi vipofu. Isaya 42:18. Sikilizeni enyi vipofu, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Mungu analiita kanisa vipofu. Nini? Nini? Alafu anasema sikilizeni enyi vipofu mpate kuona. Wanawezaje watu wakawa vipofu na wakaona? Inawezekanaje? Na kuuliza inawezekanaje? Nenda ule mstari unaofuata B yake wa 19. Ni nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu? Mtumishi wa Mungu ni nani? Sikiliza. Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Biblia inasema wasemapo amani amani, ndipo uharibifu wajilia. Kwa hivyo kuna uharibifu uko duniani. Watu tunajifanya tunafanya ibada, tunasimama kuwahukumu watu, kuwapiga watu kwa maneno makali na kuwatisha juu ya consequence au yale matokeo ya maisha walioyaishi au wanayoyaishi. Lakini hatuwaambii ni kiasi gani Mungu anatutaka sisi tumuone Mungu asiyekuwa na hasira. Ni mwepesi, ni mwingi wa hasira, lakini si mwepesi wa hasira. Wala yeye haghadhabishwi wala haghadhabiki na wala hashiki hasira. Na sisi hatushiki hasira. Anatupenda, na ndio maana anatuita sisi tulio vipofu tupate kuona, sisi tulio viziwi tupate kusikia. Na leo utasikia, na leo utaona mingi, si ndio? Aha. Ngoja niwaulize, wangapi leo wameamka asubuhi? Wengine hawajaamka. Nataka nione walioamka. Wangapi walioamka asubuhi leo? Yule alipewa masharti asilale usingizi siku ngapi? Akasema uzalendo ukamshinda, akafanyaje? Dawa ikaharibi. Mungu alishawahi kutuwekea masharti? Mungu ana masharti jamani, kwamba ukienda kanisani tanguliza mguu wa kushoto, ukienda kanisani tanguliza mguu wa kulia. Alishawahi kuweka masharti hayo? Au ukifika nyumbani piga ishara ya msalaba kama Wakatoliki wanavyotulazimisha. Sujudia sanamu ya Bikira Maria. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao mwaka 2017 marehemu Magufuli alipoingia Ikulu aliletewa sanamu ya Bikira Maria.
Akaipokea akaiweka ikulu. Ilimsaidia? Ilimlinda? Ilimlinda? Ngoja twende kitabu. Utasoma mwenyewe ile Isaya 42. Uisome tu. Kuna vitu utajifunza. Twende Isaya 44. Unapochukua nafasi ya Mungu ukaweka kitu kingine, unafanana na hicho ulichokiweka moyoni mwako. Ukichonga sanamu yoyote ukaanza kuiabudu, kuiheshimu, kuisujudia, unafanana na hiyo sanamu. Hebu fikiria, umeletewa kinyago cha Bikira Maria hapa, umekiweka hapa, alafu wote mnakuja hapa mnasujudu, mnagusa miguu, mnafanya na ishara ya msalaba, mnafanya hicho kinyago. Ni kweli sio kweli? Twende Isaya 44. Tuanze mstari wa kwanza. Lakini sikia sasa, e Yakobo, anaambia Israeli huyo, mtumishi wangu wa Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia, asema hivi: usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yako aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Ukijua aliyekuumba, ukijua aliyekuumba, Mungu anamimina maji juu ya na mahali pakavu, na baraka zitakumwagikia juu yako na wazazi wako na wazao wako, vyote vitakuwa juu yao. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kushukiwa na utukufu wa Bwana juu ya. Kwa nini? Amesikia tumuone sisi ambayo tulikuwa hatuoni. Tuanze kusikia maneno ambayo alikuwa anasema hatuyatii moyoni. Tuanze kuachia nafasi kwenye mioyo yetu ili tuweze kupokea haya. Narudia mstari wa 3. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Yesu kwenye Injili aliyofundisha mlimani au mahubiri mlimani, sura ya 5 kitabu cha Mathayo, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mungu anataka watu walio na njaa na kiu ya haki ili aweze kuwashibisha manono, ili aweze kuwashibisha mafuta, ili aweze kuweka ubichi ubichi ndani yao. Nataka umjue huyu Mungu ambaye alinileta hapa. Mungu huyu sio sanamu wala sio kinyago. Mungu huyu sio hakimu anayehukumu watu waende gerezani. Mungu huyu sio polisi ambaye anafunga watu pingu na kuwatia lock up na kuwavua viatu. Huyu sio Mungu. Ninahubiri Mungu ambaye anapenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea, nalipotea katika dhambi, yeye akanifanya huru. Tumewekwa huru. Sema Mungu huyu ametufanya kuwa huru. Mkifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Sasa hivi ukianza kumjua Mungu wa kweli, alafu ukaachia nafasi kwenye moyo wako ili akukumbatie, akuhagi, utafika kwenye kilele cha upendo. Na ukipendwa ukapendeka, mambo mazuri yanakuja juu yako. Atamimina maji juu yako. Kuna watu wengine hawajawahi kumwagikiwa maji ya baraka. Sio yale wanafanyaga hivi, yako maji ya baraka yatashuka ndani yako wewe uliye na kiu. Yesu anamwambia yule mwanamke, kitabu cha Injili ya Yohana sura 4, anasema maji haya nitakayokupa ukiyanywa, ndani yako zitatoka chemichemi zinazobubujika uzima wa milele. Ndani yako hakutakuwepo na ukavu, ndani yako hakutakuwepo na ukame, ndani yako kiu itaisha, maana yake maji ya Bwana yaliyo juu yako yanamiminika. Wangapi wameanza kuelewa? Wangapi wameanza kuelewa? Bado sijakufikisha. Sikiliza. Twende ule mstari wa 4. Ule ule wa B. Nitawamwagia roho yangu juu ya wazao wako. Na baraka yangu juu ya wale utakaowazaa. Kwa hivyo wewe sema, mimi nikimwabudu Mungu au nikimfanyia Mungu ibada, maana yake nitafungulia bomba la baraka juu ya uzao. Unajua sisi kama nilivyotangulia kusema, tumezaliwa tukalelewa kama kuku wa kienyeji. Kila mtu anajua kuokota. Ukimchinja kuku wa Kiswahili utakuta michanga ndani ya filigisi. Ni kweli sio kweli? Hivi Mungu alimuumba ale mchanga? Mungu alimuumba ale mchanga? Nauliza, Mungu alimuumba ale mchanga? Jibu ni hapana. Tukiwatumbua matumbo hapa utakuta watu wamejaa michanga matumboni. Mungu aliumba ule mchanga wewe? Kokoto, changarawe ziko humo. Kwa nini? Hatuli vinono, hatuli vinavyolika, kwa sababu tulimwacha Mungu tukawaendea wengine ambao sio Mungu, wakatupa mawe badala ya mkate. Yesu anasema, uliwahi kuona wapi baba mtoto wake akimuomba mkate anampa mawe? Uliwahi kuona? Uliwahi kuona? Uliwahi kuona mtoto anaomba yai anapewa nge? Au uliwahi kuona wapi mtoto anaomba samaki anapewa nyoka? Unakuta wanadamu ambao tumemwacha Mungu, badala ya kula samaki tunakula nyoka. Kama Wachina wanakula nyoka mpaka kenge, sawa kenge nini wale nge. Wachina wanakula mpaka nge. Kila mdudu ukienda Venezuela kule wanakula mpaka mende. Kwa sababu gani? Hawali vilivyonona vinavyotokana na yeye anayevitoa vilivyonona. Tunakwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Hatumwabudu Mungu, ndio maana tunaishi kivyetu vyetu. Tunaishi kama kuku wa kienyeji. Hatuhudumiwi. Natoa mfano mdogo tu. Mtoto aliye na baba na mama, mtoto aliyelelewa na baba na mama ana ethics, zile tabia za uadilifu, kwa sababu hapa alikuwepo mama na hapa alikuwepo baba, wote wanamlea mtoto huyu. Anajua ubaba na anajua mama. Mtoto huyu hatakuwa na tabia ya kwenda kuchakura chakura kwenye nyumba ya jirani. Atasubiri mzazi amtunze, amlishe, na hata ada ya shule ikiisha ataenda kwa baba yake ili kumwambia juu ya mahitaji yake. Atakuwa na utulivu moyoni kwa sababu ana hakika baba yupo, mama yupo, nyumbani kwetu kupo. Niliwahi kufanya experiment, nikachukua mtoto mmoja maskini, anatoka familia maskini, kamuita, kaa ule, kaa ule, kunywa na vingine, nikamwambia ukimaliza Utakaa hapa hapa, utakuwa unakula hivi hivi. Alipomaliza kushiba, naenda nyumbani. Yeye hakujali ule msaada nilikuwa nampa. Yeye alijua shida yake ilikuwa ni nini? Tumbo. Lakini baba yupo, mama yupo, na kwao kupo. Aliondoka akaniacha, nikabaki kushangaza. Mimi mtoto nilikuwa namhurumia, kumbe mimi nilikuwa natoa msaada, kumbe anajua kuna baba, kuna nani. Ukijua una baba utatulia, utakaa kwenye makazi ya baba yako. Baba yako atakutunza, atakuhudumia, hata kama atakuwepo mtu akukwambia kaa hapa ule unywe, hutakubali. Sasa narudi kwa baba. Hata kama unalala chini hakuna godoro, utarudi kwa nani? Kwa nini? Mtoto hajali vile vitu unavyompa. Anachokiangalia ni ule upendo wa baba yake na mama yake wanaomkumbatia pale anapokuwa amelala. Anakumbuka, anayenikumbatia usiku ni mama, anayeniletea chakula ni baba. Huyu ni wa muda. Kwa hiyo huku kwa muda natumia tu, lakini kuna mahali pangu, hata kama nalala chini, lakini nina baba. Kwa nini ninakufundisha somo hili? Watu wengi hatujui kuabudu Mungu ni nini. Hatujui kufanya ibada kwa Mungu ili tupewe nguvu ya kushinda vita. Tunadhani ni kuja kuimba. Tukiimba tukaridhisha nafsi zetu, tayari tumefanya ibada, na tukitoa sadaka imetosha. Anarudi kuendelea na mazingira yake, kuishi kwenye mambo yake, lakini ndani yake uwepo wa Mungu haupo. Ile nguvu ya kuendelea kufanya ibada kila siku hata kama akiwa nyumbani inaishia kanisani, anaendelea kuishi. Na ndio maana utukufu wa Mungu hautuongozi, utukufu wa Mungu hatuhifadhi, utukufu wa Mungu haututangulii mbele yetu. Ndio maana kila mara tuna vita na tunashindwa na vita kwa sababu hatujamruhusu Mungu aendelee kukaa daima. Narudi kwa mtoto mwingine. Mtoto mmoja alikuwa na baba yake hana miguu, alikuwa na makalio tu, alafu miguu yake ni mikono ambayo alikuwa anavaa kanda mbili. Mtoto yule siku moja wakawa wanagombana na watoto wenzie shuleni. Alikuwa mdogo. Akamwambia huyu aliyekuwa anamuonea, nitaenda nikuseme kwa baba, atakuchapa. Baba yangu ana nguvu za kukuchapa. Yule mtoto anayeambiwa anajua baba yake ni mlemavu, ana upungufu wa viungo vya miguu. Mtoto anaamini baba yake ana miguu, anaamini baba yake ni tajiri, anaamini baba yake ana kila kitu. Watoto hawaoni ulemavu wa baba yao, watoto hawaoni ulemavu wa mama yao, ili mradi walitoka kwenye viuno hivyo. Wanaamini kila kitu kiko kwa baba. Kila kitu kiko kwa nani? Wewe kwa macho yako ya nyama ungeweza kumshangaa yule mtoto ambaye anamwambia mtoto mwenzake, baba yangu atakuchapa. Wewe ukiangalia baba hana miguu, uone miguu kwa sababu ya akili yako haina miguu. Mtoto macho yake yanaona miguu na akili yake inaona baba yake ana miguu, ana kila kitu. Na ndio maana yule mtoto niliyempa chakula alirudi kwa baba yake, hakujali ufukara wake, hakujali umaskini wa baba yake wala familia aliyotoka. Alijua baba yangu ana kila kitu, na kule ndiko niliko na usalama na ulinzi. Sio kwako wewe unayenipa chakula, sio unayenipa zawadi. Unanipa zawadi, lakini nitarudi kwa baba.
Mtu mmoja kwenye Injili ya Luka, Yesu alitoa mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa amekuwa amebarehe, akamwambia baba, nataka unigawie mali ili nikatumie na mimi huko. We mali zote hizi, kwani usinigawie? Akamgawia babake, alikuwa anaiana. Msoma pale kitabu cha Mwana Mpotevu. Uliwahi kusoma hapo? Mimi sisomi mistari, nakwambia ukasome Biblia uelewe. Akaenda huko na kitita cha pesa, akakutana na wanawake huko wanaojua kuchuna, wakamchuna, akaishiwa mpaka mavazi akaisha, akaenda kuomba kazi. Babake tajiri, lakini alienda kuajiriwa kwenye banda la nguruwe. Akaanza kulisha nguruwe. Njaa ikamuuma, akakumbuka, mbona kwa baba yangu kuna watumwa wengi, mimi ninateseka, ninakula mpaka maganda ya nguruwe, chakula cha nguruwe, mimi ni nguruwe? Nitarudi kwa baba yangu nikamuombe radhi aniajiri niwe mtumwa kama watumwa wenzake. Aya. Aliporudi hakupiga simu. Baba yake aliona mtoto wake aliyekuwa amepotea amerejea. Akamwambia mtoto wake mkubwa, kaka yake, nenda kakamate ndama mzuri, mchinjie huyu aliyekuwa amekufa, huyu aliyekuwa amepotea, sasa amefufuka, amerejea. Na mavazi mazuri mvikeni, na pete mvalisheni kidoleni, tufanye sherehe kwa sababu aliyekuwa amepotea amerudi. Ayayayaya. Ayayayaya. Baba akafanya sherehe. Kaka mtu akaanza kuona wivu. Kwa nini huyu anachinjiwa? Mimi nilikuwepo hapa, sijawahi kuchinjwa. Na akaanza kumwambia baba, mimi nimekuwepo hapa, mbona hujawahi kunichinjia? Babaka akamwambia, hivi vyote unavyoviona ni vya kwako, usipate shida kuchinjiwa, vipo ni vya kwako. Sasa nataka nikuulize, kwa nini yule mtoto alirejea kwa baba yake? Intimacy, alipungukiwa upendo wa kukumbatiwa na baba. Ngoja mimi niwaambie, wengi hawana baba zao hapa, wengi, si ni kweli? Wengi wameshafiwa na baba zao, si ni kweli? Unajua kuna kitu kinapungua. Kinafanyaje? Yaani ukikosa hata baba wa kimwili kuna kitu kinapungua. Alafu ukabaki na mama peke yake, atakudrive kulingana na akili yake. Maana yake pale hakuna nguzo, think tanker. Sijui mnanielewa. Ile nguzo ya familia imefanyaje? Imeanguka. Omba sana mbaki na baba zenu. Kama huna baba, mimi nipo. Sijikuzi wala sijikwezi. Nakwambia hivi, ukiwa na baba utakuwa na kujiamini zaidi kwamba nina nani. Hata kama ni fukara, nikirudi kijijini wanajua mtoto wa nani? Wa nani? Wa baba. Sikiliza. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu anachukia kuondoa nafasi yake ukaweka kitu kingine. Sikiliza. Ule mstari wa 4. Nao watatokea katika manyasi. Nao watatokea katika manyasi kama mierebu karibu na mifereji ya maji. Unaona, baada ya wewe kumpa Mungu nafasi na zile baraka juu ya uzao wako, Na watoto utakaowazaa watatokea kwenye manyasi kama mierebu, wataanza kuchipuka. Aya, sikiliza sasa mstari wa 5. Mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Bwana Mungu wa Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Umeona? Hao watoto utakaowazaa baada ya kutokea kwenye manyasi kama mierebu watajiita kwa jina la Bwana, na wengine watajiita kwa jina la Bwana, na wengine wataandika majina ya Bwana katika mikono yao, ili kuthibitisha kwamba wanaye Mungu na maisha yao ni Bwana, na katika kila walichokishika walicho nacho ni kwa Bwana, na wametokea kwa sababu ya Bwana aliyewazaa, na wametokea kwa sababu ya baraka za Bwana, kwa sababu baba yao alimwabudu Mungu. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Mkasome vizuri. Naendelea. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana mwingine, hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipoweka watu wa kale? Na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kukuonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Mstari wa 9 anasema wachongao sanamu. Umeshaweka kidole hapo. Wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatawafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ili watahayarike. Ni nani aliyejichongea Mungu mmoja, au aliyesubu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watatayari, na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja, wakasimame, wataogopa na kutahayari pamoja. Mfua chuma ufanza shoka, ufanya kazi kwa makaa, utengeneza sanamu kwa nyundo, ufanyiza kwa nguvu na mkono wake, namu huona njaa, nguvu zake zikampungukia. Asipokunywa maji huzimia. Seremala unyosha uzi, uiandika kwa kalamu ya mate, utengeneza kwa randa, uandika kwa bikari, uifanza kwa mfano wa mwanadamu, sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani mwake. Sanamu hizo, alafu wanapotengeneza zinafanana na wanadamu. Ukiendelea mbele, wanaoabudu sanamu fedha wanafanana na fedha, wanaofanana na vinyago wanafanana na vinyago, wanaoabudu miti wanafanana na miti, wanaoabudu Mungu wanafanana na Mungu, wanasema kama Mungu, wanatamka mambo yanatokea kama Mungu, wakisema na iwe inakuwa, kwa sababu wanafanana na yule anayesababisha. Wanadamu, Mungu ametuweka juu ya nchi, tunazidiwa na ng'ombe. Wanadamu wanazidiwa na ndege. Wanadamu wanazidiwa na viumbe wengine wanaojua kuna Mungu. Mimi nimekuwa nikitafakari sana kunapokucha asubuhi. Ndege wanaanza alfajiri mapema.
Jogoo anaanza kuwika, anatangaza utukufu wa Bwana kwamba anga linaanza kufunguka. Amkeni ninyi mnaosafiri, amkeni ninyi mnaoenda kazini, wakati umewadia wa kuondoka. Ndege na wao wanaanza cha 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 cha. Sasa tunaenda kupata chakula, maana mwangaza umeonekana. Tumepewa kibali cha kuanza kuruka angani. Kuna ndege kwetu wanaashiria, ukiwasikia tu jioni wanaunguruma, ujue mvua inakaribia kunyesha. Wanatabiri juu ya anga, kwa sababu wanamjua Mungu aliyewaweka juu ya nchi. Wanatembea na majira yao, wanatembea na nyakati zao, wanajua nini kinaenda kutokea, wanaanza kutangaza. Mwanadamu anahangaika na mambo yake, hana nafasi ya kuangalia majira na nyakati za Mungu, hana nafasi ya kutafakari ukuu wa Mungu juu ya maisha yake. Yeye anachokiangalia ni shida na matatizo aliyonayo kila siku. Anasumbukia mkate, anasumbukia chakula, anasumbukia maisha, anasumbukia wanawake, anasumbukia wanaume, anasumbukia kazi. Ukiwa na Mungu hutasumbuka. Ukiwa na Baba hutasumbuka. Ukiwa na Baba utajiamini kwamba nina Baba anayenijali, anayejua maisha yangu, anayejua masumbuko yangu, anayejishughulisha na mambo yangu yote. Yuko Baba. Kwa hivyo leo tunapofanya ibada au tunapomfanyia Mungu ibada, maana yake tunaamini katika kila hitaji tulilo nalo na kila madhaifu tulio nayo, yeye yuko tayari kutukumbatia bila kujali udhaifu tulio nao. Maana mwenyewe alizitwaa fadhaa zetu na kuyachukua magonjwa yetu yote, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Mbona leo tunahangaika? Mbona leo tunataabika? Hatujamfanyia Mungu ibada. Ukimwabudu Mungu na ukamfanyia Mungu ibada, maana yake michongoma, mbigili, miba na mawe yanayokwaza miguu yako hayatakuwa na nafasi. Magonjwa yatachukua nafasi kwenye maisha yako. Kazi haitakosekana, wala hakutakuwepo na uchache wa mvua. Mvua katika majira yake itanyesha, maana amesema msimu hautakosa kuwepo. Msimu wa mvua za vuli, msimu wa mvua za masika, msimu wa kupanda na kuvuna hautakoma. Sikiliza wana wa Mungu, nimesema hivi, tunapofanya ibada tunafanya adoration. Adoration ni kufika mahali huoni aibu kama unavyopewa masharti na mganga. Huoni nini? Umuonei Mungu aibu. Watu wengine akitaka kusali au chumbani anataka avae nguo. Kwani ukiwa uchi chumbani ukamwabudu Mungu kuna shida gani? Anadhani kwamba Mungu anauona uchi wake. Waacha ujinga. Kwanza Mungu hajui kama una hiyo dudu, hajui. Ni akili yako. Unajua dhambi zinamfanya mtu afikiri vitu vibaya. Amuone mtu Mungu katika negative way. Mungu haoni huo uchi wako wala haujui. Mungu hajui uchi wako. Ni wewe tu unahangaika na akili zako. Mungu haangalii matako ulionayo. Tunahangaika, Mungu ataniona mimi matako, ngoja nivae. Wewe piga hata sala ukiwa uchi. Sasa unaenda kwa mganga anakuambia vua nguo, alafu anakuagua. Je, Mungu anayekuambia wewe vyovyote ulivyo hivyo hivyo, wewe muabudu hivyo hivyo, hata kama una kitu leo, hata kama una chakula leo, hata kama una mavazi leo, bado unaweza kumuona. Utukufu wa Mungu haushuki kwa sababu umevaa. Niliona nchi mmoja, visiwa huko vya Pacific, rais wa nchi havai nguo, havai.
Yeye alichoficha hapa ni yule mjamaa. Alafu amepitisha kaduda hapa kwenye matako basi. Kavaa na kofia yake ya ufalme. Na wanaume wote na wanawake hakuna anayevaa nguo. Na wote hawaoni kama kuna mtu amekaa uchi. Mimi nimewapenda sana wale watu. Unajua hizi nguo zinatudanganya sisi, tunafikiri tumevaa. Mungu anasema wewe uko uchi. Asemi. Soma Biblia, anasema wewe uko uchi tu. Ni kweli sio kweli? Ukiwa umevaa unasema nimevaa kwa kweli. Mungu hajui kama una nguo, anajua mtu aliyemweka ndani huyo ndiye aliyevalishwa utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu utashuka kwa huyo aliyeko ndani, alafu utukufu wa Mungu utaanza kuonekana nje.